Yeah, it is Focus once again, the killer of interview. Sasa leo bana, chimbo lako la Mtawala TV ambayo ni media ambayo inakuletea update mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Leo tumedondoka pale ufalmeni kwa mtu mzima Alikiba ambaye pia ni CEO wa Crown Media ambayo imefunguliwa hivi karibuni. Sasa tunaelewa pale ufalmeni kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hivi sasa, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na EP ya mtu mzima Alikiba ambayo inaitwa Start ambayo ina nyimbo 7, lakini EP hiyo humo ndani imeiva kwa sababu imewashirikisha watu ambao wanaojua mziki wenye mashairi mazuri, lakini pia ni vipenzi vya mashabiki wa Bongo Flava, ambaye humo ndani yupo Nandy, lakini pia yuko Jay Melody pamoja na Marioo Toto Bad ambaye sasa hivi anafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava. Hivi sasa Alikiba ndio ameachia EP yake ya kwanza tangia aanze mziki wa Bongo Flava. Hii ni EP yake ambayo Alikiba ameiandaa vilivyo kwa sababu ni EP yake ya kwanza tangia aanze mziki wa Bongo Flava. Sasa bana, Alikiba alifunguka mengi, akataka watu wasipige nyimbo yoyote ya Bongo Flava mpaka pale ambapo ataachia EP yake, kwa sababu aliamini kwamba uwezo wake wa uandishi, lakini pia mashairi yake ambayo anaandika, lakini watu ambao wamewashirikisha humo ndani ni uwezo mkubwa ambao EP yake itakuwa ina nyimbo ambazo zitateka soko la muziki wa Bongo Flava. Sasa baada ya Alikiba kuachia EP yake, mambo yakawa mengi sana, watu wakajua labda mtu mzima labda Diamond Platnumz atakaa kimya, lakini imekuwa tofauti kwa sababu mtu mzima na yeye hivi karibuni ameachia kionjo chake cha nyimbo akiwa na S2kizzy ambaye ni producer wake, I mean Zombie, wakiwa kwenye gari, nyimbo ambayo inajulikana kama Holiday. Sasa hili ni balaa ambalo Diamond Platnumz anataka kulianzisha kwa Alikiba, kwa sababu tulikuwa tushajua Alikiba yeye bana kwenye happy birthday ya mtu wake ambaye ni mfanyakazi wake wa Crown Media, kwenye Insta story yake aliposti picha ambayo ilikuwa ina nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo aliitumia kwenye happy birthday. Tukajua kwamba tayari bifu la Alikiba na Diamond Platnumz linaenda ukingoni au limekwisha, lakini mtu mzima Diamond Platnumz CEO au hitmaker wa nyimbo ya Komasava ambayo inafanya vizuri amekuja na balaa lingine ambalo linaitwa Holiday. Hivi karibuni Diamond Platnumz pia ameachia nyimbo yake ambayo ameshirikishwa na Jux ambayo inaitwa Ololufe Mi, nyimbo ambayo sasa hivi inafanya vizuri kutokana na challenge ambazo Diamond Platnumz mwenyewe anazianzisha, lakini pia Juma Jux the way ambavyo anakuwa anaipromote nyimbo hiyo ambayo ni Ololufe. Sasa Diamond anataka nini kwa Alikiba, au Alikiba yeye anasemaje kuhusiana na hichi ambacho Diamond
I say, wetin I do today? Wapi zinachomwa crate? Wetin I do today? Wapi na celebrate?
Wetin I do today?
Aya, aya, aya.
Wapi zinachomwa crate? Wetin I do today? Wapi na celebrate?
Hebu ngoja kwanza, kwanza Bwana asifiwe.
Haleluya, Happy New Year.
Tuloona mwaka kula pombe mpaka upande juu ya meza ucheze, leta misosi jiachie, maisha yenyewe wanga ni wengi na tuenjoy kesho.
Chezea juu, kula, kukula,
It's a holiday mama, yani holiday ni
It's a holiday,
aya, yani
holiday,
holiday.